Hii safari tunaenda kulitafuta kanisa la NLGCC ambalo lipo katika wilaya hii ya Kyerwa na mkoa wa Kagera. Kanisa liko mlimani na hapa tumeshakata karibia kilomita no mita. Tumeshakata mita 300 na kupanda juu mlimani huku, na timu nyingine imeshindwa kupanda, tumebakia mtu mbili tu ambao tunajitahidi tuone kama tutaweza kufika kwenye kanisa lililopo, ambapo bado tunadaiwa kama mita 200 na kadhaa hivi ili tuweze kufikia hapo. Kama unavyoona kule ni chini kabisa, na hapa tuko mlimani, na safari ni moja tu, kuhakikisha tunafika kwenye kanisa letu na kuhakikisha tunakuandalia kitu kizuri wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia, kuweza kujua namna gani sauti ya baba yetu Bishop Daniel Ouma inafika mbali zaidi kutokea hapo makao makuu Musoma mpaka huku milimani kabisa. Tuendelee kufuatana kwa pamoja. Safari ni ya miguu. Safari ni ya miguu. Hakuna pikipiki inayoweza kupanda hapa wala gari. Lakini tumejaribu kwa pikipiki, pikipiki na binuka. Shughuli ni nzito. Tufuatane. Tarehe 29 mwezi wa 5 tulikuwa hapa kwa mama yetu Faustina, na katika shughuli iliyokuwa imetuleta hapa timu nzima ya Baba Askofu Bishop Dr. Daniel Ouma ilituleta kwa ajili ya uzinduzi wa jengo hili ambalo unalitazama hapo. Lakini leo kwa mara nyingine tumekuja hapa timu nzima ya media ya NLGCC tukihitaji kufahamu machache kutoka kwa mchungaji Faustina. Ndiye pia kiongozi wa parishi hii ya Rutunguru ambayo ina makanisa manne. Kanisa la kwanza ni Nyakakoni, lakini kuna kanisa la Ibare, lakini hapa Rwamnyanya pia, japokuwa kuna kanisa jingine la Rwesinga. Ni makanisa ambayo yanaunganisha parishi hii ya Rutunguru. Mtazamaji wetu pengine anahitaji kufahamu maono yako kwa yalianzia wapi pengine mpaka kufikia hapa ambapo leo tupo.
Mimi maono yangu yalianzia kwa kanisa moja ambayo ni kanisa la Rwamyanya. Parishi ilikuja baada ya kuongoza kanisa moja ambalo ni la Rwamyanya. Kwa hiyo nitaanzia maono yangu kwenye kanisa la Rwamyanya nije nifikie parishi.
Ndio.
Mimi nilikuwa mshirika wa kawaida, ninasalia kwa Pius Peter. Wakati huo alikuwa ni mchungaji, alikuwa hajawa mwangalizi wala askofu, alikuwa ni mchungaji wangu. Sasa nilipokuwa nasalia kule nikapata maono, niliota ndoto moja. Hiyo ndoto nikaona mtu ananipeleka ananionyesha nyumba ambayo imefunguliwa, ndani kuna viti, kuna madhabahu, lakini hakuna mtu. Basi akamaliza akafunga. Nilipokwenda nikamuuliza mchungaji, mchungaji akasema endelea kumuuliza Mungu. Katokea siku moja tukaenda kwenye maombi ya siku 15. Tulipoenda kwenye maombi ya siku 15, nilipofika huko kwenye maombi hayo ya siku 15 nikapata maono, yani mafunuo, nikafunuliwa kitabu cha Isaya, kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, pamoja na Yeremia 1 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 10. Nikaenda kwa mchungaji nikamwambia, mchungaji akaniambia soma vizuri hayo maneno, Mungu anachotaka kwako utakifanya. Sasa nikaendelea kwenye maono hayo maono, kwa sababu hii kanisa nimeianza mwaka 2011 mwezi wa 8 mwezi wa 8 ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2011. Basi nilikuwa nafanya, mimi ni mfanyakazi, nilikuwa nafanya kwenye mashamba yangu, nilikuwa mshirika wa kawaida, lakini nikashika safari katoka kwetu Ishaka na kuja huku Rwamyanya kwa ajili ya kufanya shughuli za mashamba yangu. Sasa nilipofika huku pakatokea kikundi, wakasema tunahitaji huduma, wakaenda kwa baba kule kwa askofu ambaye sasa ni askofu
Makamu askofu.
Pius.
Makamu askofu mkuu.
Wakati ule alikuwa ni mchungaji, alikuwa mchungaji nyakati hizo.
Wakati alikuwa mchungaji.
Wakamwendea wakasema tunataka kufanya nini? Kufungua kanisa.
Wakaja wakaleta mkutano na yeye hapa. Sasa walipomaliza kuleta mkutano, wakawakabidhi kanisa, kikundi hicho wakawakabidhi kanisa. Sasa nikawa natoka kwenye mashamba yangu pale nilikokuwa naishi, naenda nasalia pale. Sasa nilipoenda pale kusalia, nikasikia sauti inaniambia, unanitumikia, unanitumikia. Sasa nikaanza kujifikiria, nitatumika nini, nitatumika wapi, utanitumikia. Sasa nami kufuatana na maneno matakatifu ya Mungu ambayo kwenye Biblia anasema kwamba Gideon alisema na Mungu akasema, akamwambia kwamba kama wewe ni Mungu naomba ujidhihirishe kwangu. Nikasoma maneno hayo, nikasema kama wewe ni Mungu nasema nami, naomba ujifunue kwangu nikuone kama niko mtumishi wako. Sasa nilipokuwa nimelala, nikaona mchungaji Pius Peter tumesimama pamoja, naona hapa upandeni mwangu kuna mwanamke anajifungua mtoto. Akachukua yule mtoto akanikabidhi, akasema nenda ukamlee huyo mtoto. Nikatoka kwenye ndoto. Nilipotoka kwenye ndoto sikuelewa hizo ndoto. Naendelea kusoma pale kwenye kikundi kile kwa sababu palikuwa wamefunguliwa ni New Life. Maana walikuwa New Life wameifungua Isingiro pale kwa Pius, iliyofuata ni kanisa hili.
Okay.
Basi tulipomaliza wiki iliyofuata nikasema sitamwambia mtu yoyote, Mungu nataka ujidhihirishe kwangu. Sasa hiyo siku, hiyo wiki iliyofuata nikaenda kusali, nilikuwa naongoza ibada. Nilipokuwa naongoza ibada, huyo Pius mchungaji Pius akaleta barua akasema tunakukabidhi kanisa hili. Nami nikatoa ushuhuda kwamba nimeota baba askofu na nikabidhi mtoto. Akasema Mungu amekuita ufanye kazi hiyo.
Amina. Ni maono ambayo yamepelekea pengine uanzishwaji wa kanisa hili.
Hayo ni maono. Nikakabidhiwa hiyo kundi.
Nilitamani kufahamu pengine mradi na mpaka uanzishwaji au ujengaji wa kanisa hili ulianza lini mpaka muda ambao sisi tulikuja kulizindua.
Huo mradi ulipoanzia ni pale nilipokabidhiwa kanisa, tulikuwa tumepewa jengo na jengo likaanguka, tukatoka huko tukaenda chini ya mti. Tulipoenda chini ya mti nilikuwa na washirika 17. Nilipo kuingia kwenye mti sasa tukaja Mzee Lauriani ya Mungu akatupa kiwanja, kwa sababu tulikuwa chini ya mti, tunasalia chini ya mti, akatupa kiwanja. Sasa tukawa na malengo ya kufanya nini, ya kujenga kanisa. Tujenge kanisa kwa sababu alikuwa ameshatupa kiwanja. Sasa watu wakatawanyika wakaondoka kwa sababu wameona ni kujenga, hatutaviweza, we ni mwanamke hutaviweza. Basi wakaondoka, tukabaki watu 7 na mchungaji wao wa 8. Sasa walipotupa kiwanja, tukakaa chini tukajadili kwamba tufanye nini, tujenge kanisa. Tukaanza tukafanya vibarua kwa watu, kwa sababu wakati hizo kulikuwa hakuna sadaka wala hakuna pesa. Tukaanza kufanya vibarua kwa mikono yetu na nguvu yetu. Basi tulipofanya tukajenga mabati ya 25 kwenye kiwanja kile walichotupa. Tulipomaliza kujenga, sasa hapa palikuwa na ni sehemu mbaya ya mlima, basi tukajenga kanisa la miti. Tulipojenga kanisa la miti, basi ule upepo ulipokuwa unakuja ikapelekwa na upepo. Sasa ilipopelekwa na upepo, hapo watu wanaongezeka, watu wanaongezeka, wanakuja. Mwisho, sio mwisho. Sasa tukaona kama imewezuka na imejenguka, tukae chini, tukaanza kujadili kujenga msingi, tukapanga msingi wa 500,000. 500,000 tulitumia kufanya vibarua, watu kuchanga na wengine wakajitoa tiripu za mawe na mawe mengine tuliyasomba kwa nguvu zetu. Tulipomaliza msingi, tukamaliza kujenga msingi, tukaenda kufyatua tofali. Tofali tulizifyatua kwa nguvu zetu. Hapo watu Mungu anawaleta, wanaongezeka, wanaongezeka. Kwanza tulifyatua tanuru moja tukaichoma, tanuru nyingine tukaichoma. Tulipomaliza kuichoma tukatafuta fundi. Tulipotafuta fundi tukainua jengo. Hii miti ilitolewa na mtu akatoa, tulimwombea mtu, alipopona akajitoa miti hii, papi hizi unazoziona juu. Alipozitoa tukamaliza, wale wachache niliokuwa nao walikuwa ni kama watu 20. Tukaweka mchango wa kila mmoja kuleta mabati mawili mawili, na mengine Mungu alitenda muujiza wakawa wanawaleta. Hiyo kanisa tulikuwa tumejenga kanisa ya mabati 100. Lakini vyote nimeviunganisha kwa pamoja, siwezi kusema sijui hiki kilinunua hii. Vyote tukavikadiria kwamba zilikuwa ni 500,000.
Okay.
Milioni 5.
Milioni 5.
Milioni 5.
Sawa.
Lakini hizo milioni 5 Tulikuwa na mradi wa kuotesha miche, tukauza kwa watu, tukapata pesa. Wengine walikuwa wanatusaidia, mtu akija hapa anajitoa, mgonjwa anajitoa, na tukafanya vibarua kwa nguvu zetu. Hasa tulikuwa tunafanya vibarua kwa nguvu zetu kwa sababu huku pesa si sana kwa watu kupata pesa, ila tunafanya vibarua, tunafanya kazi ya Mungu.
Hiyo ndio safari ya uanzishwaji wa kanisa hili kama ambavyo umemsikia Mama Faustina akituelezea hapo. Mama, nataka tugusie sehemu nyingine. Sehemu hii ni kuhusiana na mafanikio. Pengine tunaofahamu kanisa lolote lazima tuone namna gani linakuwa kuanzia pale ambapo tulipoanzia mpaka ambapo tunapoendelea. Ni hatua gani muhimu tumeweza kuzifikia, ikiwa ni katika mafanikio ya kama kanisa, lakini mafanikio ya kiroho pia.
Kwamba hii mafanikio ya kanisa hii mpaka sasa, hapo tulipomaliza kujenga hii kanisa tukaanza ya kusalia humo, basi kilichofuata tulianza kununua vitu vya ndani ya kanisa. Vitu kwanza, mafanikio ya kwanza tu, kanisa letu jimbo, makao makuu ya parish. Pili, tulichofanikiwa kanisa letu ni kanisa la kudumu. Tatu, kanisa letu limezinduliwa na Baba Askofu Mhashamu Auma tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2024 imezinduliwa. Pia kanisa letu, mafanikio kanisa letu tumefanikiwa kuweka vitu ndani kama vifuatavyo. Tuna meza 4, tuna viti 39, tuna vyombo vya kanisa yani muziki, tuna madhabahu ya kioo, tumejenga madhabahu, halafu tumepiga sakafu ingawa inaharibika, lakini tuko karibu kwenda kufanya nini? Kubadilisha, tuweke vigae, hatutaki kuweka simenti tena. Mafanikio ya kiroho, tangu mimi niwe mchungaji wa kanisa, nimefanikiwa kwenye kanisa langu kuzalisha wachungaji 7 na wanafanya kazi kwenye makanisa yao.
Wachungaji 7 kutokea katika kanisa hili.
Kanisa hili la Rwamyanya. Nimefanikiwa kuwa mwangalizi wa parish, yani ambaye ni mkurugenzi wa parish.
Mchungaji Faustina, sasa natamani pengine tuanze kugusia makanisa haya ambayo yako chini yako kama mkurugenzi wa parish, na tuanze na kanisa la Ibare baada ya kumaliza kuzungumzia kanisa hili la Rwamnyanyi. Ibare ilianzishwaje na mpaka sasa ukuaji wake unaonaje?
Ibare nilipokwenda kukabidhiwa hiyo parish, Ibare palikuwa na mchungaji mwingine.
Ndio.
Ibare palikuwa hakuna kiwanja.
Ndio.
Ibare palikuwa na washirika kweli kama washirika 30 na kuendelea mbele. Lakini yule mchungaji akashindwa akatoka. Kanisa likabaki bure. Nikamchukua huyu mchungaji Ritus ambaye alikuwa ni mzee wa kanisa, tukamweka kule Ibare, nikampigia, nikampa taarifa baba askofu, akasema we nenda umweke.
Mzee wa kanisa.
Tukashirikiana kwa pamoja haya makanisa 4, tukanunua kiwanja. Hicho kiwanja tulikinunua 300,000.
Ndio.
Tulipomaliza kukinunua moja kwa moja tukatafuta miti tukajenga kanisa ya mabati 25.
Amen.
Na mpaka sasa ndiyo iliyopo, na yeye ndiye mchungaji alianzia hapo.
Sasa mtazamaji, moja kwa moja tuelekee kule katika kanisa la NLGCC Ibare ambapo tunaenda kukutana na mchungaji Litus. Ana haya ya kuzungumza.
Mchungaji Litus Ulibadi, mimi natokea Rutunguru. Mimi hapa ni mchungaji wa kanisa hili la Ibare. Kwa hiyo hili kanisa mimi ndo nalisimamia kama mchungaji. Hivyo mimi ni mchungaji ambaye nimeoa, nina mwanamke na watoto 5. Hivyo katika maendeleo ya kanisa hili mimi nilianzia kule kwenye kanisa la mchungaji Faustina nikiwa mshirika. Baadaye ndipo Baba Askofu Peter Pius akanichagua niwe mchungaji wa mahali hapa. Kwa hiyo katika pamoja na hao washirika 20 tunapambana kuhubiri Injili vijijini, mitaani, na bado tunaona washirika wanaendelea kuja, na mpaka leo watumishi wa Mungu wanafika mahali hapa.
Tulikuwa na wagonjwa humu ndani, tunawafanyia maombezi, wanaohitaji huduma mbalimbali wamo humu ndani. Kwa hiyo huduma inasonga mbele, tunaona huduma, Mungu anazidi kutubariki, huduma inasonga mbele. Labda pamoja na hayo yote, changamoto haziwezi zikakosa. Changamoto zipo kwenye mazingira humu na kwenye mazingira ya nje, changamoto zipo tunakutana nazo, ila kwa msaada wa Mungu tunaona baadhi zinafanyeje, zinatatuliwa, nyingine zinazoshindikana tunazipeleka kwa viongozi wetu wakuu kama mwangalizi wa parishi, nyingine tunapeleka kwa baba askofu. Kwa kweli tunaona mkono wa Mungu haujatupungukia. Mungu anazidi kutuinua, Mungu anazidi kutupigania. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu hajatuacha. Mungu wetu ni Mungu mkubwa anayeweza na anayetosha. Kwa kweli kusema hayo, Mungu bado anatenda mambo makuu katika huduma hii ya New Life. Pia nimshukuru mwangalizi wetu Mchungaji Faustina, nimshukuru baba yetu Askofu Peter Pius, pia nimshukuru askofu wetu mkuu kitaifa ambaye alianzisha taasisi hii. Kweli ni taasisi nzuri inayotenda mambo makubwa. Tunaona kitaifa na kimataifa huduma inazidi kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya kutoka Ibare, tunatamani zaidi mama tuanze kulizungumzia kanisa jingine hili la Rwesinga. Uanzishwaji wake pia ulikuwaje?
Pale Rwensinga palikuwa panaongozwa na mchungaji Patrick.
Ndio.
Sasa yeye Patrick akasema kwamba ameona maono pengine kule Nyakakoni.
Ndio.
Sasa baba askofu akamwambia, je, ulikuwa na kanisa hili sasa utatokaje uende kule Nyakakoni?
Ndio.
Sasa Nyakakoni alipoenda akasema mimi nimeona maono pale Nyakakoni. Tukaona tutamtafutia mchungaji mwingine.
Ndio.
Tulipokuwa tumekaa kwenye kikao cha jimbo, wakamteua mchungaji Maria Goretti Agustini kwamba aongoze pale Rwensinga.
Ndio.
Pale Maria Goretti Rwensinga hakukuta mshirika hata mmoja. Nikaanza naye, tunafanya mikutano, tunafunga na kuomba, washirika wakawa wanakuja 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 mpaka sasa ana washirika kanisani na mpaka sasa ni mchungaji wa kanisa la pale.
Mtazamaji, kanisa unaloliona ndilo kanisa la Rwesinga ambalo hapa linaongozwa na mchungaji mwanamama Maria Goretti. Haya ndio machache anayoweza kuyazungumza kuhusiana pia kwa namna gani alivyoendeleza huduma hii baada ya kuwa wamekwisha shirikiana kuianzisha yeye pamoja na mchungaji Faustina.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Maria Goretti ya Agustini, ni mchungaji anayechunga kanisa la New Life Rwensinga. Kanisa lilifunguliwa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2020. Ninamshukuru Mungu sana kwa kazi niliyoipewa. Kwa sasa naendelea vizuri. Nimeshanunua vyombo vya muziki, nimenunua kiwanja. Kwa sasa wako wanatengeneza matofali. Ninaandaa tena, ninajiandaa kuanza kujenga kanisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Askofu Daniel Ouma. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya askofu wetu Pius Peter Byamungu kwa ajili ya maombi wanayotuombea. Huku tunatembea tunaelekea kwenye kiwanja ambako maeneo tulinunua kiwanja. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kiwanja chetu tulichokinunua.
Asanteni. Mama. Kwa hiyo hapa ni ndio ufyatuaji wa matofali.
Hao ndio washirika hapa wanafatua matofali, tunaandaa matofali ya kujenga kanisa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mnaendeleaje? Hongereni sana na kazi ya Mungu. Hapa mnatarajia kujenga kanisa ambalo linaingia watu wangapi? Mnatarajia kujenga kanisa ambalo linaingia watu 1000?
Ndio.
Haleluya. Malengo makubwa sana.
Amin.
Amen. Haleluya.
Amina.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayozidi kutujalia. Sasa hivi tuko kwenye prosesi ya kuanza ujenzi. Hatua tuliyoifikia, tumekandika udongo, tunataka kufyatua matofali. Tuna malengo ya kujenga kanisa ambalo linachukua watu 1000.
Kwa hiyo kwa hatua tuliyoifikia, tumefikia hatua ambayo tunahitaji kutafuta yafuatayo. Tunataka kununua mabati ambayo ni mabati ya sembule, sio mabati ya kawaida. Yetu ni hayo. Zaidi tunaomba maombi yenu, tushikamane katika maombi na mbarikiwe sana.
Kwa hiyo hili ndio eneo la kiwanja ambalo mmenunua.
Ndio.
Okay, hii kiwanja mlinunua kwa shilingi ngapi?
400,000.
400,000. Ah, okay. Na hapa ni
Hapa ni sehemu ya mawe tuliyo yasomba. Ilikuwa ni trip 5.
mliweka trip 5 ya mawe ambayo mnaamini yanaweza yakatosha kabisa kutengeneza jengo letu lile kubwa la watu 1000, lakini pia linalogharimu mabati 150.
Hapana, tunataka kuleta mengine trip kama 5.
Mnaongeza kwa mawe haya peke yake hayatoshi, lakini mna mpango wa kuongeza tena.
Ndio.
Asante. Jitambulishe bwana, watu wafahamu jina lako na function yako katika huduma. Wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Savera Anthony, mimi ni mzee wa kanisa la New Life Rwensinga.
Wewe ndo tajiri wa kanisa. Jamani, haya, tajiri ndio huyo, mawe ndio haya, matofali yanaendelea kufyatuliwa hapa, jengo la watu 1000. Karibu sana Rwensinga bana, sisi tunaendelea kula maisha huku.
Baada ya kutoka Rwesinga, sasa mama anatamani tulizungumzie kanisa hili jingine la Nyakakoni ambalo lenyewe linaongozwa na mchungaji Patrick baada ya kutoka katika eneo ambapo yupo mama kwa sasa Maria Goretti, yeye alienda huku
Kule Nyakakoni.
Nyakakoni. Hali yake ilikuwaje katika kuanzishwa kwake?
Yule mbaba alikuwa hana, yani mchungaji Patrick alipoondoka alikuwa hana mshirika hata mmoja.
Ndio.
Pale yeye alikuwa anasema kwamba ameona maono.
Ndio.
Sasa kaona amie pale, lakini kujenga lile kanisa tulishirikiana pamoja. Maana baba askofu alisema tushirikiane pamoja. Baba askofu akatoa mabati 8 ya kusaidia na mengine akayatafuta kama yeye. Miti tuliinunua sote wawili, wakaisomba, wakainua kanisa, tukawa tunashirikiana naye kwa mikutano, kwa maombi, kusaliapo, kumtia nguvu mpaka sasa na mahali mlipomkuta tulikuwa tunashirikiana wote, kwa sababu alikuwa kwenye upande wa parishi yangu.
Na huyu ndio mchungaji Patrick, na yeye anatueleza safari hii namna gani alivyoipokea na kuendeleza mpaka hapa tulipofikia leo.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Patrick John, ambaye ni mchungaji wa kanisa la New Life Gospel Community Church Nyakakoni. Ni nachunga kanisa hilo. Nimeingia kwenye kanisa hilo ambalo nilikuwa mchungaji wa pili katika kanisa hilo la Nyakakoni. Nimeingia mwaka 2022. Kwa sasa nipo katika mwaka wa tatu katika maeneo hayo. Kanisa la Nyakakoni linaendelea vizuri, lina washirika 22, na washirika hao wengine wameanguka chini, lakini wengine wanaendelea, ila tu wanakuja kuja. Namshukuru Mungu. Lakini pia tunaendelea, tuna maendeleo kulingana na jinsi tulivyo. Tuna vyombo vya kanisa, tumejenga majengo ya eneo la kanisa ambao si nyumba ya kisasa ya kudumu, ni nyumba ya miti. Tunaendelea vizuri, lakini tunayo malengo pia ya kanisa ili tuweze kuinua jengo la matofali ambalo ni jengo la kudumu. Lakini pia tunaendelea kufanya michango mbalimbali kwa ajili ya ujenzi. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki ambacho ni miaka mitatu, tuko katika mwaka wa tatu kwa maendeleo ya kanisa mahali ilipofikia. Na pia tunamshukuru Mungu kwa kupitia baba yetu askofu wa jimbo, lakini pia kupitia baba yetu askofu mkuu wa taifa kwa maelekezo yake mazuri, lakini pia kwa kutupa au kutuunga mkono, kutuelekeza ili tuweze kufikia malengo mazuri ambayo yanaweza kumuinua Bwana. Tunayo matumaini kwamba malengo yetu katika kanisa kuja kufikia mwaka 2026 tutakuwa tumeanza jengo la kudumu. Tuko katika maandalizi mazuri ya kuanzisha. Tumeanza kuandaa mawe, lakini pia tuko katika mpango harakati ya kununua matofali ili tuweze kuona tutafikia wapi kutokana na ujenzi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hayo yote ambayo ametujalia, na tutaendelea kumwomba Mungu aendelee hata kutufunulia mafunuo zaidi na zaidi.
Amina.
Mungu awabariki.
Mtazamaji, hii ndiyo parishi ya Rutungulu. Katika makanisa yote yaliyo katika parishi hii, mama kwa namna moja au nyingine ameweza kuhusika katika kuyasimamisha. Asante sana mama kwa kupata muda wa kuzungumza naye.
Asante nawe kwa kushukuru.
Sawa. Tupo makao makuu ya parishi hii ya Kaisho, ambapo hapa nakutana na mwangalizi wa parishi hii ambaye yeye ataenda kujitambulisha, lakini pia atatueleza parishi hii na makanisa mangapi, na kwa urefu zaidi atatuambia pia kwa namna gani makanisa hayo yalianzishwa na yapo katika hali gani katika muda huu.
Niombe nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo tumejaliwa kuipata, especially kwenye jimbo letu na parishi hii ya Kaisho ambapo tumeweza kupata wageni kutoka huko. Nishukuru kwako baba yetu Dr. Daniel Ouma kwa ajili ya kazi hii ambayo inaendelea katika jimbo letu la Kagera la documentary. Majina yangu naitwa Ribet Laurenti, ni mchungaji wa kanisa la Rugarama ambapo ni mwangalizi wa parishi ya Kaisho, lakini makamu askofu wa jimbo la Kagera. Huduma nilianza tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2019 mwezi wa pili katika kanisa la Rugarama nikiwa mimi peke yangu, lakini namshukuru Mungu, baada ya wiki moja niliweza kupata familia moja nyingine ambayo ilijiunga na mimi ikiwa ni mke na mme, tukaongezeka tukawa watu watatu. Baada ya hapo na mama tulivyoongezeka ikawa tukawa wanne, na baadaye ikaongezeka familia moja, tukaendelea kuja kufikia mwezi mmoja tukawa tumeshafikisha kwenye watu 12. Namshukuru Mungu. Tukaendelea hivyo hivyo, kanisa likaendelea kukua, lakini hatukuwa na mahali pa kuabudia. Mahali tulipokuwa tunaabudia ilikuwa ni jengo lililokuwa linatumika kwa ajili ya uangalizi wa mpira. Lakini tunashukuru Mungu, tulifika mahali Mungu akawa ametujalia ndani ya miaka miwili mitatu tukapata kiwanja, na baada ya kupata kiwanja tukajenga jengo la muda, jengo la miti. Kwa sasa ndiko tunako hudumia na kanisa linaendelea. Parishi yetu ina makanisa manne.
Okay. Parishi hii imefikia hapa kwa namna gani?
Parishi hii tunashukuru Mungu, tulianza tukiwa wachache, lakini kwa sasa tunaona inaendelea kukua, maana tulikuwa makanisa mawili, lakini leo hii tunamshukuru Mungu tumefikia makanisa manne. Na kwenye parishi hii ya Kaisho hatuna kanisa ambalo limejengwa kwa matofali yaliyochoma, yote bado tuna majengo ya miti, nikimaanisha majengo ya muda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hiyo, lakini changamoto tulionayo iliyo kubwa ni hiyo kwamba kwenye parishi yetu makanisa mawili ndiyo yenye uhakika wa viwanja ambavyo sasa ni vya kwetu vya NLGCC, lakini mengine bado tumeazima au tulipewa, lakini hatujapata uhalali wa mazingira, especially kanisa ila cha Babara tulipewa kiwanja na yule aliyetupa bado hajatupa barua ya kutuidhinishia. Kwa hiyo hata bado hawajajua wajenge wapi. Kwa tunaendelea kumuomba Mungu, lakini niombe na ninyi muendelee kuwa upande wetu wakapate kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Lakini kanisa jingine ni kanisa la Mbare, hilo tuna kiwanja. Kanisa la Nyarutojo pale hatuna kiwanja, Na penyewe tumejenga jengo kwa muda kwenye ardhi ya watu. Kwa hiyo niombe makao makuu, changamoto tulionayo kubwa ni hiyo. Kwa hiyo muendelee kutuombea, lakini na pale mtakapoweza kuona jambo lolote mnaweza mkalifanya kwa ajili yetu, basi parishi yetu ikapate kuendelea. Mimi nishukuru kwa haya maneno mafupi kwamba hatua tuliyofikia ni hiyo. Tunamshukuru Mungu na Mungu awabariki sana sana sana. Amen.
Huduma hii nilianza muda sio mrefu sana, sio zaidi ya miezi miwili. Namshukuru Mungu ameniwezesha kuwa mahali hapa, ni kwa sababu ya nguvu zake, sio kwa nguvu zangu mimi. Lakini pia amenijalia Mungu kusimama mahali hapa, maana mimi sikutarajia kwamba kuna siku nitakuja nisimame mahali hapa au mimi niwe mchungaji. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii ambayo nipo nayo, japo haina muda mrefu sana, ni muda mfupi sana, lakini namshukuru Mungu sana ananitumia kwa kiwango ambacho ni kiwango cha juu sana.
Ndio. Tulianza na watu wangapi pengine ibada ya kwanza kama unakumbuka, na sasa tuna washirika wangapi pia kanisani?
Ibada ya kwanza tulikuwa na watu zaidi ya 8, lakini kwa sasa ni watu zaidi ya 32.
Watu zaidi ya 32 katika ibada moja.
Kijumlisha watu wazima na watoto pia.
Okay. Una ujumbe gani kuambia mabinti wengine ambao wako kwenye umri kama wako, ambao wakati mwingine inaweza ikawa ni changamoto zaidi kuitikia wito katika engo hii ya uchungaji?
Ujumbe nilionao kwa mabinti wengine wanaonitazama ni ujumbe ambao uko hivi. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza inasema hivi: tumtumikie Muumba wetu siku za ujana wetu, kabla hazijaja siku zilizo mbaya wala haijakaribia miaka tutakaposema hatuna amani. Na washauri mabinti wengine ambao hawajamjua Mungu au ambao tayari wamemjua Mungu lakini bado wana vipawa hawavitumii, wajaribu kumwambia Mungu na Roho Mtakatifu awasaidie kuvitumia vipawa walivyonavyo.
Na changamoto gani ambazo pengine unakutana nazo ambazo unahisi kwamba hii ni changamoto na ambayo unatamani pengine viongozi wakubwa wa jimbo na pengine wa kitaifa waweze kusaidia kuitatua?
Changamoto kwangu mimi ambayo ipo ni kwa sababu ukiangalia na umri wangu nilionao ni mdogo. Lakini changamoto ambayo ipo wakati mwingine unakuta nataka kufanya mambo makubwa lakini siwezi kwa sababu kwanza mimi ninakotokea ni mbali na mahali nafanyia huduma ni mbali kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo nakuwa tu ni shida ile kwenye usafiri, na wakati mwingine ni shida pale kwa maeneo ambayo ukisema kwamba natamani niboreshe na bado kanisa ni dogo. Kwa hiyo hapo ndo unakuta changamoto ipo, japo natamani kanisa liboreke zaidi.
Kwa hiyo ni uboreshwaji wa kanisa pamoja na usafiri ndio ambavyo nadhani vikiboreshwa vinaweza vikasababisha uweze kusukuma injili kwa nguvu zaidi.
Ndio.
Majina yangu naitwa Mchungaji Dennis Daniel Charles, ni mchungaji wa kanisa ya New Life Gospel Community Church parishi ya Keisho. Kuanza huduma hii ya New Life hapa Kirera, nilianza tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023. Nilianza nikiwa na familia yangu. Baada ya hapo tulianza tukiwa tunaabudia kwenye nyumba. Baada ya muda sasa nikawa nimemleta fundi atutengenezea hapa banda ambalo tutakuwa tunaabudia. Lakini baada ya fundi kuja hapa akawa ametoa maoni kwamba wewe ni mchungaji umeanzisha kanisa, kwa hiyo tupe kiwanja tuweke kanisa. Kwa sasa nikawa mimi nimesema kiwanja sehemu ya kuweka kanisa nimeitoa kwa saa aliyenipa ni Mungu, mimi sio mwenyewe ambaye nilipa mali hii. Kwa hiyo nikawa nimewapa, tukawa tumeanzisha kanisa hii na kujenga kanisa. Kwa sasa hivi humu kanisani kuna washirika 13. Watu wazima ni watu 7 na wengine ni sasa changamoto ninazozipata maeneo haya, changamoto namba 1 ni vyombo vya muziki, kwa sababu sinaga vyombo vya muziki vya kupigia injili. Na changamoto nyingine ni kama Biblia, kwa sababu washirika wangu hawana Biblia. Changamoto nyingine ni vitabu vile vya injili, nyimbo za injili, tenzi za rohoni hatuna. Kwa hizo ndio changamoto tulizonazo, hakuna nyingine katika huduma hii. Kwa sasa Mungu akishafungua njia, najua nyingine Mungu atazitatua, kwa sababu anayeweza ni Mungu, sisi hatuwezi bila yeye.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Skarioni Matias wa kanisa la Chababara New Life.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha nilionayo. Mungu amenijalia nina mke, lakini pia nina watoto. Bwana asifiwe sana. Baada ya utambulisho nipate kusema kwamba ninamshukuru Mungu vile ambavyo niko kwenye huduma ya New Life. Huduma hii nilianza mnamo mwaka 2011 wakati ninatokea kanisa letu hapa jirani. Ilikuweko sababu ambayo imefanya kwamba tuanze huduma hii. Wakati wote duniani huwa kuna mabadiliko, na mabadiliko yanapokuja huwa yanatengeneza jambo fulani, na ninaamini kwamba kwenye maisha yetu ni lazima tuzidi kupokea mabadiliko. Kwa hiyo 2011 baada ya kuwa nimetoka kanisa husika na kwenda kanisa ili, kabla ya kuingia kanisa la New Life ni kwamba tulianza kanisa hapa kwenye maeneo haya tuliomo yenyewe, maeneo ya hapa hapa, lakini pia kanisa lilianza chini ya mti nikiwa na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya hapo, wiki ya kwanza niliabudu na mtu mmoja, ikatajwa kwamba labda tu nimechanganyikiwa, lakini wiki ya pili wakatokea watu kwenye watu hivi 12, na wiki ya tatu nikapata kuwa na watu zaidi ya 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo kulitokea katafaruko kidogo kati ya kanisa na kanisa ambavyo nimeanza pembeni. Basi nikapelekwa eneo husika kwa ajili ya usalama, nikahojiwa, tukasemezana. Baada ya hapo nikarudishwa kijijini. Niliporudi kijijini, ina maana hapo sikuwa na kanisa jingine ambalo nilikuwa nalo kama kanisa sehemu ya dhamana ya imani yangu kulingana na nilikotoka. Lakini baada ya hapo basi tatizo likatatuliwa, nikajikuta tayari nimepata kuwa kwenye huduma ya New Life ambayo tayari humo niliingia kwenye mwaka 2016. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya hapo kutoka 2016 tumeendelea vizuri. Tumeendelea mpaka kufika wakati muda huu tulipofikia. Ninaona hali si mbaya. Ninamshukuru Mungu kwa hali tulionayo. Ina maana kwa wakati huu ni kama tayari naweza nikahesabu kwamba ninao wa baba kuanzia 20 na karibu 30, ninao wa mama kuanzia 40 na karibu 46, 47, vijana pia kama 18 hivi, watoto kuanzia 40 na wengine. Hapo ninazungumzia washirika ambao ni washiriki wa kanisa, lakini pia wako rafiki wa kanisa ambao basi hao idadi yao siwezi kukumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua tulionayo kwa wakati huu, ingawa sehemu ya huduma nilipata kujaliwa tu kuwa na watu ambao walizamini vitu mbalimbali, ardhi ya kanisa watu walizamini wakanunua kwa hela zao, tunayo, ingawa wajatupa ridhaa kama wanatugawia kama kanisa kabisa. Lakini pia wakati huo tumekuwa na vifaa mbalimbali ambavyo vimefanywa na watu wakidhamini kwa uwezo wao. Hivyo pia tuko tunajadili kujenga, isipokuwa tuna changamoto ya hilo. Tuko tunawaza kwamba je, tujenge kwenye mazingira haya ambayo bado hatujapata ridhaa ya wenye nayo waliotupatia ili tuabudiepo, ama kwanza tununue mazingira mengine, ama kwanza tuko tunashawishi kuona kama watatupatia ridhaa kabisa na kutupatia mikataba ya kutugawia eneo hili ili tupate kuendelea na ujenzi, ili kusudi tuendelee kumwabudu Mungu wetu katika mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya hayo, nafikiri hiyo ndio changamoto tu tulionayo. Mengine ni ya kawaida ya kibinadamu ambayo yanatupata kwa hali ya kawaida, kama vile huduma mjuavyo ambavyo ilivyo.
Hivyo sasa ni kwamba kwa wakati huu tulipofikia, tunamshukuru Mungu kwa hali iliyopo. Tunamshukuru Mungu. Kikubwa tunasisitiza kwamba tuzidi kupewa ushirikiano na tuzidi kushirikiana wote ili kusudi tupate kujenga mwili wa Kristo na kuweza kutimiza haki ya kusudi lake Mungu aliyetuweka hapa duniani. Nishukuruni sana katika yote ambayo yamefanyika. Nishukuruni sana uongozi wetu wa taifa, kiongozi wetu mkuu vile ambavyo anazidi kuhangaika nasi akituhudumia katika mambo mbalimbali, kwa maana hata sehemu hii tayari nayo imekuwa ni sehemu ya huduma kwetu, na tumefurahi sana sana kutoka kwa baba yetu mkuu pamoja na timu yake ya utendaji. Niseme Mungu awabariki sana. Katika haya sina zaidi cha kusisitiza isipokuwa ninasema kwamba haki itendeke katika maisha yetu, kwa maana pasipo haki hatuwezi kufaulu lolote. Na sababu ya kutofautiana kwa imani kutokea, kwa maana imani ni mlima ulioinuka kati ya watu. Sababu ya kutokea kwa imani ni kwamba inakuweko sababu za haki, ili kusudi watu wa Mungu wapate kumwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo ninawasihi kwamba kundi letu wana New Life, niwaombe sana kwamba tuzidi kumwabudu Baba katika roho na kweli, tuzingatie haki, tusaidie taifa letu.
Naam, tuko njiani kutoka katika parish ya Isingilo ambako tumeweza kukamilisha kazi ile kwa siku ya jana. Leo tuko njiani kuelekea katika milima unaiona pale. Tuko juu sana milimani, lakini uzuri wa leo katika barabara tunazozipita zinaturuhusu kupita na vyombo vya usafiri. Kwa namna gani ukitaka kujua tuko milimani zaidi, angalia nyuma yangu ni mawingu na ndiko eneo ambako tunakoelekea kule kuletea kile ambacho ni bora zaidi kutokea huku Kagera. Kwa hiyo nadhani utaweza kuyafahamu makanisa yetu kwa undani na uzuri zaidi. Tuko tunaelekea kule ambako tutakutana na mchungaji Alex, ambako nako tutaweza kuyafahamu mengi kupitia kwake kutoka kwenye makanisa yetu ya NLGCC. Fuatana na mimi. Tumekwisha fika katika parishi hii ya Businde ambapo hapa tunaenda kukutana na mwangalizi wa parishi hii Mchungaji Alex, ambaye yeye atatupitisha katika makanisa yote ya parishi hii na tuna mengi ya kuletea kutokea hapa. Bakia kutufuatilia. Mimi naitwa Damex Isaac.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Pastor Alex Daniel, kiongozi wa parish ya Businde. Kanisa hili likiwa limefunguliwa tarehe 29 mwezi wa pili 2013, tukiwa na waumini watatu. Kuanzia hapo tulianzisha huduma kwenye nyumba ya familia ya mtu, tukawa tumepambana kupitia katika mambo magumu sana. Mungu akawa ametujalia, nikawa nimenunua sehemu ya kwa tumeweka kanisa la muda. Hapo kulinunua kanisa, kununua sehemu ya kuweka kanisa la muda, tulikuwa watu 7. Tukaendelea kupiga hatua na kusonga mbele, changamoto zikawa nyingi sana, lakini Mungu akawa ametusaidia, watu wakazidi kuokoka, watu wakazidi kufunguka, tukawa na maono ya kuweza kujenga kanisa la kudumu. Maono kuanzia mwaka 2013, maono tumekuwa nayo kuanzia mwaka 2019, tukarejea katika harakati ya namna gani tupate kiwanja. Neema ya Mungu tu ikawa imefunuliwa kwa kupitia mazao tuliokuwa tunayalima kama familia. Tukaona ni jinsi gani ambavyo Mungu ameweza kututendea mambo makubwa sana. Familia ikawa imejihiari kununua kiwanja cha 1,700,000, tukawa tumekitoa kwa ajili ya huduma. Mpaka hapo tukaanza ujenzi. Mpaka sasa kanisa ambapo limeshifikia, tulijenga msingi, tukalinyanyua, tukaliezeka, tumeweka madirisha, tumeweka milango. Tayari jumla tumefikia takribani milioni 19.
na tushee kwa sasa ambapo limefikia. Changamoto ni nyingi ambazo tumeweza kuzipitia, lakini Mungu mwema ameweza kutuvusha katika changamoto hizo. Kwa sasa tulionayo ni changamoto ya kulipiga plasta na kufunga vikioo na kujenga madhabahu na kupiga sakafu. Kwa sasa Mungu tunazidi kumshukuru Mungu na kumuomba yeye aliyetuanzishilisha, tuna imani ya kwamba tu atalitimiza. Basi nipende kuzungumza kwa upande wa parishi. Upande wa parishi hapa huduma ilipofunguliwa tarehe 28, siku hiyo hiyo ilifunguliwa chini ya kiongozi Makamu Askofu Pius Peter. Aliifungua leo aliifungua tarehe 28, siku hiyo hiyo asubuhi yake tukaenda kufungua Nyakashenyi tarehe 19. Ina maana kwa ukanda kwa siku mbili tulifungua makanisa mawili. Tukaanzisha hapo kwa ushirikiano, tukalifungua kanisa la Nyakashenyi, kanisa la Kagulu ambalo ndilo tumelianziapo kama ziara kwa kutoa taarifa zao. Lakini pia nasema kwamba kanisa la Kagulu wanaendelea vizuri, changamoto walionayo, wana kanisa la muda, wameshaweka mawe, wameshakanyaga udongo, wako kwenye maandalizi ya kufyatua tofali, na hapo baadaye Mungu kadri atakavyozidi kuwajalia waone ni kipi kitakachosonga mbele au watakachoweza kifanya.
Mimi kwa majina naitwa Pastor Theobald Leonardi Barueta. Ni mchungaji wa parish la Businde, kanisa la Kaguru. Vile vile mimi hapa ni mchungaji, nina mke mmoja, mama mchungaji, tunao watoto 6. Tangu tumefika mahali hapa kwenye huduma ya New Life Gospel Community Church, nina muda wa miaka 2.5. Vile vile hapa kwenye mazingira ya hapa tumefanikiwa kuwa na kiwanja robo heka. Baada ya kupata kiwanja tumejenga jengo la kawaida, lakini pia tuko kwenye maandalizi ya kujenga jengo la kudumu. Jengo hilo tumeanza maandalizi, tumeanza kukusanya mawe, vile vile tunaandaa tofali, tuko kwenye harakati za kuanza jengo la kudumu. Changamoto tulizo nazo katika huduma hii, tangu tumeanza, imeanza na washirika 4, mpaka sasa nimefika kwenye washirika 30. Lakini pia sisi hapa tunazo changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza ni kuhusiana na kipato cha kuendesha huduma mahali hapa. Lakini pia tunamshukuru Mungu, tunapambana pambana ili kuona huduma yetu inasonga mbele. Yangu ndiyo hayo, na mbarikiwe na Bwana.
Majina yangu ni Mchungaji Elman Venant Siku, kanisa la New Life Gospel Community Church, tawi la Kigologolo. Nimekuwepo hapa katika hili kanisa kwa miezi 5 sasa. Nimeliongoza hili kanisa kwa miezi 5 sasa. Ni kanisa ambalo nilikuta lipo, lakini lipo kwa maana yalikuwepo watu ambao ni kanisa, lakini jengo halikuwepo. Na mpaka sasa nilikuta hilo kanisa walikuwemo waumini 8, kwa maana ya wanawake 4, wababa 2 na watoto 2. Kwa hiyo mpaka sasa baada ya kuja kwenye hilo kanisa, mpaka sasa namshukuru Mungu ametenda mambo ya ajabu sana. Mpaka sasa hivi watu wazima tupo watu 12. Kanisa kama kanisa mpaka sasa tulikuta hamna jengo, na baada ya hapo tukaanza utaratibu wa kuanzisha ujengaji wa kanisa. Na mpaka sasa Hilo kanisa tumefikia wakati wa uwezekaji, tayari tumeshaweka mabati na tumekandika udongo, lakini bado kuna hatujaweka milango na madirisha pia bado. Mpaka sasa namshukuru Mungu, kazi ya Mungu inaenda mbele, ni mdogo mdogo tunamshukuru Mungu. Lakini mpaka sasa licha ya kanisa kuwepo na watu, kuna changamoto zake. Mojawapo ya changamoto hasa katika hiki kipindi ambacho kanisa tupo kwenye ujenzi, mojawapo ya changamoto ni hela, upatikanaji wa hela kwa ajili ya kusongesha suala zima la ujenzi wa kanisa. Kama kanisa tuliamua kuwa na kipato, kuwa na namna ya kujipatia kipato kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, ambapo mpaka sasa kuna sehemu ambapo tunachimba mchanga kama kanisa, na baada ya hapo tunawauzia wateja. Tukishapata hela tunazipeleka, zinatusaidia katika swala zima la ujenzi wa kanisa.
Majina yangu ni Emmanuel Zefurini, mchungaji wa Kisiora wa kanisa la New Life Gospel Church. Huduma hii nilianza ni muda mfupi, nilikuta imefunguliwa. Sasa huduma hii namshukuru Mungu kwa sababu inasonga mbele, naona watu wanaokoka, Mungu anatenda kwa maombi ya watakatifu, pia na nyie watumishi wa Mungu kwa maombi yenu nawashukuru sana. Muda ambapo tulionao sasa, watu kutokana na changamoto mlizosema, changamoto watu kuokoka wanaokoka, lakini muda mfupi wanatoka, basi nabaki peke yangu, lakini naendelea kumuomba Mungu, wanarudi tena. Muda huu watu niliowakuta ndani ya kanisa walikuwa watu 10 wakubwa. Sasa nilipoendelea kumuomba Mungu wakaokoka wengine watatu, lakini baadaye kama mwaka uliopita wakatoka wote, nikabaki peke yangu na kijana mmoja. Lakini ilipofika mwezi wa 11 kaendelea kumuomba Mungu, nikamshirikisha kabisa, nikaona watu wanaanza kurudi tena. Sasa hivi waliorudi nina watu 8. Sasa changamoto yangu ni hiyo hiyo, ila sisi bado hatujapanga maendeleo yetu tulionayo, tunapanga tulime sehemu angalau tuwe na kilimo fulani, hata viazi, ili tupate. Najua kilima unaona jinsi ya kufanya maendeleo ndani ya kanisa, lakini bado hatujakaa. Mwezi huu nilikuwa nataka tukae tuzungumze, tuone la kufanya, kwa sababu kanisa langu ni chache kweli, na watu naona wanaitika, lakini bado hawajajua Mungu vizuri ilivyo.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Dismas Jovin Chiza, ni mkazi wa Chankoko Nyakashenyi Bulembo, katika kanisa la New Life Gospel Community Church Tanzania. Kanisa hili la New Life Gospel Community Church Tanzania NLGCC lilifunguliwa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2013. Na kanisa la New Life la maeneo haya lilianza likiwa na washirika 8. Hapo basi likaendelea, baadaye tukafanikiwa kuwa na washirika 80, lakini tu bahati mbaya baadaye likaja likawa na mpasuko. Lakini baadaye tuliendelea kuhubiri Injili tukiwa maeneo haya bado. Mungu ni mwema, likaendelea kuwa na makuzi, watu wakaokoka wakampokea Yesu, na mpaka sasa kwa makuzi lilikofikia na maeneo lilipo lina washirika 76 tukiunganisha na watoto wote pamoja na watu wazima ambao sasa wanaitwa waumini wa kanisa hili, tukianzia wa baba, vijana, wanawake pamoja na watoto pia. Jumla wapo 76. Kwa upande wa changamoto ya mazingira haya tulionayo ni pamoja na wengine wanaookoka wanaondoka, wanatoka, lakini pia changamoto na uchumi naweza nikasema kwamba unachangia, maana watu wengine wanapoingia wakuta mjengo wanasema kwamba hivi mjengo uliingia hapa kivipi, na upande mwingine gharama wanaziogopa. Kwa changamoto kubwa iliyopo ni pamoja na hatujalimalizia Hili jengo ambalo tayari tulianza na tukisapotiwa kabisa na Mwashamu Dr. Daniel Ouma ambaye kabisa alinyanyua hilo paa lote unaloliona, akaliweka vizuri kama unavyotazama kuanzia kenchi unazoziona hapo juu, pamoja na kuchangia fedha ya kumlipa fundi ambaye ilikuwa imebakia kumlipa fundi aliyekuwa amelipatana jengo hili. Kwa hiyo kwa upande wa maendeleo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, maana tayari uwanja kama ulivyoutazama ninyi, uwanja ni wa kwetu kabisa, hatuna shaka na uwanja, tuko vizuri. Amen.
Mimi ni mchungaji Deus Bakari. Nilianza hapa huduma mwaka 2024 nikiwa mzee wa kanisa. Nilipomaliza alikuwepo mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Innocent Elias, ndipo alianzisha kanisa hapa mwaka 2024, 22 mwaka tarehe 7 mwezi wa 5. Alipotoka nikaingia kuwa mchungaji wa hapa. Nilipokuwa mchungaji wa hapa na kiwanja, tulinunua kiwanja hapa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2022 na tukajenga mwaka 2023. Tulianza na washirika 15 na mpaka sasa wako washirika 30 na mpaka sasa tunaendelea kuongezeka.
Okay, subiri anza.
Kiwanja ni cha kwetu, tumeshanunua. Changamoto tulio nayo bado hatujaweka madirisha, pia na viti, pia na vyombo vya muziki bado hatujanunua. Na mpaka sasa hatujatengeneza madhabahu kuwa safi. Ndiyo changamoto tulio nayo.
Tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2024 ndiyo ilikuwa mara ya mwisho kwa Bishop mkuu wa kanisa la NLGCC ulimwenguni Bishop Dr. Daniel Ouma kuwasili hapa, lakini leo timu nzima ya media imeweza kufika hapa na imeweza kufanya documentary katika parishi hii ya Businde. Tumehitimisha kutokea hapa, mengi tumeyasikia na mengi tumeyafahamu kutoka kwa watumishi wa Mungu kutoka katika parishi hii. Endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Damix Isaac na nyuma ya kamera ni Samson Azor.